Kabla sijatoa maana ya mwalimu, nataka tusome andiko hili la Wakorintho wa kwanza 4:15, Wakorintho wa kwanza 4:15, kwa sababu ndo msingi mama au ndo andiko mama la kitabu hiki cha Baba wa Kiroho. Maandiko anasema hivi: maana ijapokuwa mnao walimu 10,000, lakini hamna baba wengi. Ujue ni Agano Jipya hili. Mtume Paulo anathibitisha, anasema kwamba ni kweli mna walimu wengi, ni kweli kuna viongozi wengi, lakini hamna baba wengi. Kwa hiyo basi tuna upungufu wa baba, tuna upungufu wa wababa, na Mungu atusaidie, Mungu atuwezeshe, aendelee kuwainua baba wa kiroho ambao watazidi kutusaidia katika kizazi hiki. Kwa nini? Moja ya vitu ambavyo tumepungukiwa katika kizazi hiki ni baba wa kiroho, ni baba wa kiroho, kwa sababu sisi vijana tunakimbia mno, maono tunayo makubwa mno, tuna mipango mizuri, tuna mikakati mizuri, lakini tunahitaji baba mzuri kuyakamilisha yoyote. Bila kuwa na baba mzuri, kwa kweli hatuwezi kufikia malengo, hatuwezi kufika kule ambako tunatakiwa kufika. Tunahitaji kuwa na baba.